Uvumi kwamba Aunty Ezekiel na dansa wa Diamond Platnumz Mose Iyobo ambao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Kuki kuwa wameachana haujaanza leo. Umeanza kitambo sana kutokana na dalili mbalimbali ambazo zimeonekana kuna kitu hakipo sawa. Na hivi karibuni niliona interview moja ambayo sikumbuki alifanya nani, lakini Mose Iyobo alisisitiza kwamba yeye na Aunty Ezekiel bado wako pamoja. Lakini kama wasemavyo Waingereza, things don't add up. Mambo hayaendani kama vile ambavyo wao wanasema. So hivi karibuni Aunty Ezekiel ameposti kitu katika akaunti yake ya Instagram ambayo imewapa maswali mengi sana mashabiki wake, kama kweli uhusiano wao upo pale pale ama lisemwalo lipo kwamba hawako pamoja, ama hata kama wako pamoja kuna vitu haviko sawa, aidha mapenzi sio kama zamani au wamekosana kidogo lakini bado wakitambuana kwamba wako pamoja, kila mmoja amechukua hamsini zake kwa muda fulani na wanakutana tu labda kwa sababu ya kumlea mtoto wao Kuki, najua yale malezi ya pamoja na mtoto wao, lakini things don't add up kwa hiki ambacho amekiandika Aunty Ezekiel katika Instagram akisema kwamba someone asked, what is your attitude? Then I simply replied, being single is my attitude. Na akaweka pia ile hashtag yake ambayo siku hizi amekuwa akitumia sana, ambayo inasema umeakuta kwa nini ya kuumize. Sijui anamaanisha nini. Yeye na Irene Uwoya siku hizi wana hizi kodi zao hizi, si wanamaanisha nini. Huyu mwingine anasema acha unafiki uende mbinguni, yeye anasema umeakuta kwa nini ya kuumize. Sasa hiyo caption imeleta mtazamo tofauti kutoka kwa mashabiki kupita katika comments nyingi. Mashabiki wanasema kwamba okay, tushajua ameshaachana. Wengine wanasema tafadhali msiachane kwa faida ya Kuki na mambo kama hayo. So hapa basically alichokuwa anamaanisha ni kwamba kuna mtu alimuuliza attitude, kwa kupata neno sahihi ambalo ni la moja kwa moja la kueleka Kiswahili ni ngumu sana, lakini attitude ni kama tabia, ni kama muonekano, jinsi unavyojiweka. Kwa hiyo anasema yeye anavyojiweka yeye ni kwamba ni kuwa single, kuwa hana mtu. Sasa ni ajabu kwa kweli kwa mtu kama yeye kuandika kitu kama hiki, tukijua kwamba tayari yupo katika uhusiano na bwana wake na mpenzi wake ambaye ni Mose Iyobo. Hai make sense kwa mtu mwenye kwenye uhusiano kuandika caption kama hizi. Na caption kama hizi, na kwa caption kama hizi ndizo ambazo zilitupa majibu taratibu ya uhusiano kati ya Irene Uwoya na Dogo Janja kwamba wamekufa kutokana na kile tu ambacho Irene alikuwa anakiandika. Na kama umeona sasa Aunty Ezekiel naye ameanza kuweka hizi captions za kimafumbo, basi zinazidi kutupa majibu zaidi ya wasiwasi wetu kwamba huenda hawa watu wawili hawako pamoja. Tusubirie, mara nyingi watu wakiachana hata kama wameficha, huja tu inakuja kubainika hapo baadaye. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.